Jamaa na rafiki unanisikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyakole. Kwa ushauri zaidi au kwa video za mapenzi, ni vizuri zaidi kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0713728736. Lakini pia kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713728736. Lakini pia kama una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume na pia una tatizo la upungufu wa nguvu za kike, ni vizuri zaidi kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0713728736. Na ni vizuri zaidi kujipatia huduma au dawa ya Daima Kileleni Tea ambayo itaweza kusaidia kuepukana au kuondokana na hayo matatizo ya upungufu wa nguvu za kiume na pia upungufu wa nguvu za kike. Hii inamaanisha kwamba yule ambaye anawahi kufika kileleni au yule ambaye wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa uume anakuwa mlegevu, hiyo ni hali halisi ya upungufu wa nguvu za kiume. Na pia kwa wewe mwanamke ambaye unawahi kufika kileleni, yaani unapata maumivu wakati wa kushiriki tendo la ndoa au unakosa ya kushiriki tendo la ndoa, ni vyema zaidi kujipatia Daima Kileleni Tea ili iweze kusaidia kuondokana au kuepukana na hayo matatizo. Leo nimeweza kusogezea hatua za kunyonya uume kwa ubunifu wakati wa maandalizi ya kushiriki katika tendo la ndoa. Ni vyema zaidi kufahamu kwamba unapokuwa katika tendo la ndoa ni vizuri zaidi kufanya maandalizi. Kwa hiyo nimeweza kusogezea hatua za kuweza kunyonya uume mwanaume au kunyonya uume wa mumeo ili mwanaume aweze kupata raha zaidi na pia aweze kutengeneza uteute, kwa sababu na pia mwanaume wanatengeneza uteute kama ulikuwa hujui. Kuna uteute fulani huwa vinatoka katika kichwa cha uume, ni kwa sababu ya hisia za hedhi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba wakati unapokuwa unanyonya uume kuna hatua ambazo unatakiwa kuzifuata ili mwanaume aweze kusisimka zaidi, na hususan kwa wale wanaume ambao wana uume wako, yani uume unasimama kwa ulegevu. Hii hatua inaweza kuwasaidia sana. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu kwamba unapofanya hizi hatua, hali inaweza kumsaidia mwanaume yule mwanaume ambaye uume wake unasimama kwa ulegevu zaidi. Kwa hiyo hatua hiyo itaweza kufanya mwanaume kuweza kufurahia tendo la ndoa. Kwa hiyo hakikisha unafuata hizi hatua ambazo nitazungumza kwa umakini au kwa ustadi wa hali ya juu, hali hiyo itafanya mwanaume kuweza kushiriki tendo la ndoa kwa ufanisi au kwa ufasaha zaidi. Hatua ya kwanza, ficha meno yasiguse uume. Tambua unapoficha meno au unapokuwa unanyonya uume kwa kutumia meno, hali hiyo mwanaume itaweza kumfanya mwanaume kupata maumivu. Kwa hiyo ni vizuri zaidi, hatua ya kwanza ni ficha meno yasiguse uume. Hapa unaficha meno kwa kutumia lipsi za mdomo. Hali hiyo itafanya mwanaume wakati unapokuwa unanyonya uume umeficha meno, hali hiyo itafanya mwanaume kuweza kusisimka zaidi kutokana na jinsi lips za mdomo huwa zina matemate kiasi fulani. Kwa hiyo unapokuwa unanyonya uume kwa kutumia lips za mdomo, mwanaume ataweza kusisimka zaidi kutokana na uteute au kutokana na matemate ambayo yanakuwa katika lips za mdomo. Kwa hiyo ni hatua ya kwanza ambayo itaweza kumfanya mwanaume kupata hisia zaidi. Na pia hatua ya pili, papasa korodani ili apate tamu zaidi. Unapokuwa unanyonya uume kwa kutumia lips za mdomo, hakikisha mikono yako inapapasa korodani za mwanaume, lakini usitumie nguvu kwa sababu korodani zinaumiza unapotumia nguvu. Kwa hiyo hakikisha unapokuwa unazipapasa, unapapasa kwa ufanisi zaidi au kwa ubunifu zaidi. Hali hiyo itamfanya mwanaume kuweza kusisimka zaidi, na pia kama uume wako unasimama kwa ulegevu zaidi, hii ni dawa moja hapo tosha ambayo inaweza kumfanya uume aweze kusimama kwa ukakamavu zaidi na zaidi. Na pia hatua ya tatu, nyonya kuanzia kichwa cha uume hadi shina la uume. Unapo papasa korodani ukaona kabisa mwanaume amelegea, hakikisha unaanza kunyonya kichwa cha uume hadi kwenye shina la uume, unaingiza wote. Lakini kama ni mkubwa zaidi usiingize, utaweza kutapika. Kwa hiyo hakikisha unaingiza uume, kama ni mdogo fulani unaingiza uume wote, kama ni mkubwa unaingiza uume kati, yani nusu yake, alafu unaanza kupekecha taratibu katika mdomo wako. Hali hiyo itaweza kumfanya mwanaume kuweza kusisimka zaidi, na pia ataweza kutengeneza uteute katika uume wake. Kwa hiyo ni njia mojawapo ambayo inaweza kumfanya mwanaume kuweza kusisimka zaidi na pia kuweza kufanya uume kuweza kusimama kwa ukakamavu zaidi kwa yule mwanaume ambaye wakati anaposimamisha uume, uume unakuwa mlegevu zaidi. Kwa hiyo ni hatua ambayo ukiweza kuifanya hivyo wewe mwanamke, itaweza kumsaidia mwanaume Kufanya uume usimame kwa ukakamavu zaidi. Na pia jambo lingine ni kwamba sugua uume kwa mikono wakati unanyonya. Unapokuwa unanyonya, hakikisha katika shina la uume unakuwa unasugua au unapekecha kwa taratibu. Hali itafanya mwanaume kuweza kusisimka zaidi, na pia itafanya misuli ya uume iweze kusimama kwa ukakamavu zaidi. Kwa hiyo hizo ndizo hatua ambazo unatakiwa kuzifuata ili au wakati unapokuwa unanyonya, ili mwanaume aweze kusisimka zaidi na kuweza kufanya uume kusimama kwa ukakamavu zaidi na zaidi. Kwa hiyo hizo ndizo hatua ambazo ukizifuata kwa ustadi wa hali ya juu, alafu ukafanya kwa vitendo kwa hali ya juu, kwa ufundi zaidi, aliyeweza kufanya mwanaume kuweza kudumu muda mrefu wakati kushiriki tendo la ndoa, na pia ataweza kusimamisha uume kwa ukakamavu zaidi. Lakini kama uko katika ndoa au mahusiano, ni vizuri zaidi kutumia dawa ya Daima Clean Tea ambayo itaweza kusaidia kama una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Hii inamaanisha kwamba kama unawahi kufika kileleni kwa wewe mwanaume, na pia uume unasimama kwa ukakamavu, na kwa wewe mwanamke ni vyema zaidi kufahamu kwamba kama unapata maumivu wakati kushiriki tendo la ndoa au unakosa hamu ya kushiriki tendo la ndoa, ni vizuri zaidi kujipatia Daima Clean Tea, itaweza kusaidia kwa tatizo ambalo utakuwa nalo. Na ni kama ni mara yako ya kwanza kunitazama, ni vizuri zaidi kumaliza neno subscribe na pia share video hii katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengi wao waweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano pamoja na ndoa. Naitwa Isaac Kanyankole, asante kwa kusikiliza.
Habari, fuata utaratibu huu ili uweze kujisajili katika chaneli yetu. Hatua za kujisajili katika chaneli hii, fuata utaratibu huu. Bofya neno subscribe na kisha ruhusu kengele, weka comment ulichojifunza kwenye video hii, bofya neno share na like. Kama unahitaji kupata video za mapenzi ya haraka, ni check WhatsApp kwenda namba 0713728736, na pia kama upo nje ya Tanzania utaweza na jumlisha 255 71372 8736, lakini hakikisha unatuma ujumbe kubwa tu ili niweze kufahamu na pia uweze kujipatia video za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wewe uliopo katika ndoa au wewe uliopo katika mahusiano. Kumbuka, hakikisha umebofya neno subscribe kama hujajisajili katika chaneli hii. Kwa hiyo ni vyema zaidi kubonyeza neno subscribe ili kujipatia video za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wewe ambao upo katika mahusiano au katika ndoa. Kwa hiyo ni video ambazo zina muhimu sana kuweza kuzipata na kuweza kuziangalia ili uweze kujifunza utundu zaidi wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Asante, lakini ni vizuri zaidi kupata hizo video na pia kuweza kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano kupitia chaneli yetu ya Daima Kiganjani. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kama una mwenza wako uweze kumshirikisha aweze kujifunza kupitia chaneli hii, mshirikishe aweze kubonyeza neno subscribe ili aweze kupata mafunzo mbalimbali kupitia chaneli yetu ya Daima Kiganjani na aweze kujifunza utundu mbalimbali wa kuweza kufanya tendo la ndoa wakati anapokuwa na wewe au anapokuwa anashiriki na wewe katika swala la kufanya tendo la ndoa. Asante.